Watoto wangu, ainua watoto wangu mawasho yao, makainua mawasho aka, haleluya, elimu yao. Amen. Imani binafsi. Benson angekuwa hajaokoka, ule jamaa angekuwa amemuondoa, lakini alikuwa na imani na kinga ya Yesu, sio kinga ya maji. Ati nimekuwa mgonjwa. Kwa hiyo kitambaa ilienda kwa mganga wapi? Mafuta unaweza kununua mafuta yako ukaletea kuhani akabariki, ukaenda kwa anointi kwa kusi mbaya, lakini mafuta ambao hujui, maji ambao hujui ilitengenezwa wapi, unaenda kunyunyizia. Nilipewa ingine na nenda ukanyunyizie, wakati nilikuwa na imani hapa, nikanyunyizie kando ya nyumba. Haleluya, hadi mambo yako itafunguka. Uongo, mambo yako hayatafunguka kwa kuamini mwanadamu. Biblia inasema mimi ndiyo Mungu muumba wako. Amen. Usiabudu kitu kingine, sijui Kutoka sio ngapi hapo. Mstari Kutoka 20 hapo hapo katika fungu katika amri za Mungu. Usiabudu kitu kingine. Siku hizi tumeacha imani. Huu ujumbe angeambiwa hata nenda kwa mganga mtoto wako atafufuka, lakini hakwenda kwa mganga, alikimbia kwa Yesu. Alisikia Yesu anaponya, alisikia Yesu anaponya magonjwa, akaenda kwa Yesu, na Yesu hakika akaponya binti yake, imani yake. Ule mwanamke Mkananayo alipoenda kwa Yesu akaitwa mbwa, akanyamaziwa, lakini haleluya, hakufa moyo, akasimama na imani. Yesu akamwambia imani yako ni kubwa. Ule mwanamke aliyogusa pazi la Yesu, Yesu hakumwambia kwamba sadaka uliyotoa kubwa imekuponya, mali uliyouza yote imekuponya, lakini alimwambia imani yako imekuponya. Haleluya! Simama kwa miguu yako. Ushakatarausha. Asante Mungu wa rehema. Asante Yesu. Asante Bwana. Asante Yesu. Inua mikono yako. Mwambie Bwana, imarisha imani yangu Bwana. Bwana imarisha imani. Yesu imarisha imani. Yesu imarisha imani yangu Bwana. Imarisha imani Mungu wangu. Maana imani yangu. Biblia neno la Mungu limesema ya kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia Bwana neno la Mungu. Imani ni hakika ya mambo Bwana ambao hayaonekani, ambao tunatarajia. Mwambie Bwana, naomba imani. Yesu ninaomba imani. Yesu ninaomba imani. Bwana ninaomba imani. Yesu niimarishe Bwana, imarisha imani yangu, imarisha wokovu wangu, imarisha Mungu wa rehema. Yesu anapoimarisha wokovu wako, anapoimarisha wokovu, anaimarisha na imani yako. Mwambie Yesu Bwana. Oh, ya Bwana imarisha imani. Yesu imarisha imani ya kanisa. Yesu imarisha imani ya watu wako. Yesu imarisha Bwana imani ya kuhani, imani ya waimbaji, imani ya waombezi, imani ya washirika wa kanisa la Umekongo. Katika jina la Yesu Kristo, wewe ni mwema Bwana, wewe unaweza. Tizama jumbe Bwana alikuja na imani, imani imechochea muujiza. Bwana imarisha imani katika jina la Yesu. Asante Mungu wetu, asante Bwana, asante kwa wema